Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Adam Mambi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma, Waheshimiwa manaibu wa rajis na mahakimu wote mliopo, Mr. Ole Ngurumwa, mratibu wa taifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, Mr. Abdalla Bedi, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Zanzibar, wafanyakazi wote wa mtandao na watetezi wa haki za binadamu Tanzania na Zanzibar mliopo, wawakilishi kutoka afisi ya mwanasheria mkuu, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka, jeshi la polisi, ZAECA na mamlaka ya madawa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya Zanzibar mliopo, Madam Ismene from American Bar Association, we appreciate your support and thank you very much, and you are welcome to Zanzibar. I hope you will come again and you will cooperate with the judiciary and other institutions to finance and support various training. We need your support. Thank you. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa uhai na afya njema na kutuwezesha kushiriki kwenye mafunzo yetu haya kwenye hoteli hii ya Sea Cliff. Aidha, nichukue fursa hii kukushukuruni nyote kwa kuacha majukumu yenu na kukubali kuhudhuria kwenye mafunzo haya bila ya kujali kuwa mafunzo haya yanafanyika kwenye siku ya mapumziko. Halikadhalika, nichukue fursa hii kwa kuwashukuru wakufunzi au wawasilishaji mada wetu wote kwa moyo wao wa kizalendo kwa kukubali kutayarisha na kuwasilisha mada zenye kwenye mafunzo haya. Mwisho lakini si mwisho kwa umuhimu, napenda kuchukua fursa hii kushukuru sana Mtandao wa Haki za Binadamu Tanzania kwa kudhamini kwa 100% na kuwezesha kufanyika kwa mafunzo haya. Nasema asanteni sana THRDC. Mheshimiwa majaji na washiriki wote wa mafunzo, nieleze kuwa tokea sisi mahakama tuliposaini mkataba na maelewano na THRDC tumefanya shughuli nyingi zenye mnasaba na mafunzo kwa watumishi, maboresho ya mahakama na ukuzaji wa haki za binadamu Tanzania na hapa Zanzibar. Nimepata taarifa kuwa hivi karibuni THRDC imezindua mpango wa mkakati wa miaka 5 kutoka mwaka 2023 hadi mwaka 2027. Niwapongeze kwa hilo, lakini pia nieleze kuwa kwa uzinduzi na utekelezaji wa mpango kazi huu, mahusiano kati ya THRDC na mahakama yataongezeka zaidi na tutaweza kufanya kazi kwa ukaribu zaidi, hususan katika kuwajengea uwezo watumishi wa mahakama na watumishi wengine wa sekta ya sheria ili kukuza ufanisi katika utoaji wa huduma zetu kwa wananchi na pia kukuza haki za binadamu nchini kwetu. Waheshimiwa majaji na washiriki wote wa mafunzo, tunapaswa tuelewe kuwa sheria sio kitu kilichotulia static, bali ni kitu kinachokuwa na kinachobadilika, dynamic, kila siku. Tumekuwa tukishuhudia mabadiliko mengi tu duniani yanayohusiana na sheria pamoja na teknolojia. Hivyo hatuna budi kwenda sambamba na mabadiliko hayo ya sheria na teknolojia kwa kuwa na mafunzo ya mara kwa mara kwa watumishi wetu. Hivyo nimefarajika na kufurahishwa sana na mada zitakazowasilishwa kwenye mafunzo haya. Mada zote zinakwenda na wakati na zinaakisi hali halisi ya nchi yetu kwa sasa. Nimepewa taarifa kuwa katika mafunzo haya mada zinahusu uhuru wa kujieleza na Upatikanaji wa habari katika zama za kidijitali pamoja na dhima ya mahakama haki ya mtoto, dhima ya mahakama haki ya mtoto na ushahidi wa kielektroniki na zitawasilishwa katika retreat hii. Waheshimiwa majaji na washiriki wote, mafunzo haya nieleze kuwa hivi sasa dunia inabadilika kwa kasi, hususan katika masuala ya teknolojia na TEHAMA au makosa mengi kama vile utapeli, uhujumu wa uchumi, udhalilishaji wa kingono, rushwa, ufisadi, madawa ya kulevya na kadhalika yamekuwa yakifanyika kwa njia ya mtandao. Hivyo hatuna budi kuzijengea taasisi zetu za haki pamoja na watumishi wetu uwezo mkubwa wa kiteknolojia wa kukabiliana na makosa haya. Kwa upande wetu mahakama, katika bajeti tunayoenda nayo 2022 2023 tumejipanga kuanzisha mifumo mingi ya TEHAMA ili kuongeza ufanisi katika usikilizaji wa mashauri na utendaji wa shughuli za mahakama. Na katika hili tumeona kwamba mahakama tuna si vizuri mafunzo haya kuyapata sisi mahakama peke yetu, na nikaamuru kwamba ni vizuri basi, kwa sababu tunakwenda katika mabadiliko na mabadiliko haiwezi kufanya mahakama. Mahakama inatakiwa iongoze mabadiliko, lakini na wengine vile vile wafuate. Kwa hiyo niliamuru kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu vile vile washiriki katika mkutano huu, na nimefurahi kumwona wakili mbobezi Bwana Ali Ali Hassan yupo hapa. Nimefurahi vile vile kuona watu wa ZAECA, nimefurahi kuona watu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, nimefurahi kuona polisi wapo hapa na taasisi nyingine. Nimefurahi sana kwa sababu kitachosomeshwa hapa kitatusaidia sote kufahamu jinsi gani mashauri haya yanaendeshwa katika mahakama. Kwa hiyo tutakuwa katika njia moja. Na niseme huu ni mwanzo tu. Nimezungumza na kaka yangu Dr. Adam Mambi. Kwanza Dr. nakushukuru sana kwamba tulizungumza na nikakuomba na ukakubali hapo hapo. Na tumezungumza mambo mingi sana kwa sababu tunakwenda katika mahakama mtandao ambayo serikali tayari imesharidhia hilo. Kwa hiyo kuna kanuni nyingi ambazo inabidi tuzitengeneze kwa pamoja katika kuiwezesha hiyo mahakama mtandao. Kwa hiyo dokta hapa tunaye na Jaji Makaramba tunaye, hawa ni wazoefu na najua mambo haya yatakwenda vizuri sana. Wenzetu vile vile nawashukuru wenzetu wa mahakama ya Tanzania kwa kutusupport. Wenzetu katika kuiwezesha mahakama mtandao wametuambia kwamba hatuna haja ya sisi kutengeneza mifumo mipya. Tuione mifumo yao, wakae wataalamu wao na wataalamu wetu, basi waweze kui-customize ili kuweka yale ya kwetu peculiar ambayo tunayo hapa, lakini tuwe na mifumo katika muda mfupi sana. Kwa hiyo hilo liko njiani na nategemea muda sio mkubwa tutaanza hiyo mambo ya mahakama mtandao. Nimefurahi sana kwa kuona haya nimeshasoma. Waheshimiwa majaji na washiriki wa mafunzo, leo sio siku ya kuwa na hotuba ndefu, bali tunatakiwa tutumie muda mwingi wa kujifunza. Hata hivyo, nieleze kuwa hivi karibuni kama kawaida yetu tutakuwa na sherehe zetu za siku ya sheria au Law Day. Hivyo kama kawaida tunaomba mashirikiano ya wadau wote ikiwemo THRDC katika kufanikisha siku hiyo. Tutakuwa na shughuli nyingi ambazo zitahitaji uwezeshaji kama vile makongamano, utoaji wa huduma za sheria vijijini, outreach program. Hivyo THRDC tunakuombeni tuwe pamoja katika hili. Vile vile Madam Isinene would like to have your support. We have Law Day and February of this year, and we are going to have number of seminar, outreach program. So we love, I mean, to have your support. Waheshimiwa majaji na washiriki wengine wa mkutano, baada ya salamu hizo fupi, niwatakie mafunzo mema, na sasa natamka kuwa mafunzo yetu haya ya siku 2 yamefunguliwa rasmi, na asante sana kwa kusikia.